Yes, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili wa mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani pindi tu ambapo zinatokea. Mambo ni mengi na ligi bado inaendelea kuchezwa katika viwanja mbalimbali vya soka na tunashuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wakikaribisha TRA United ambayo imetoka kuwadindia vilivyo klabu ya Dar es Young Africans na kuondoka kwa suluhu ya bila kufungana. Sasa kwa upande wa Simba leo tayari wanaongoza kwa bao 1-0, bao ambalo limeweza kufungwa na Seleman Mwalimu kwa mkwaju wa penalty. Aura ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuitesa klabu ya Dar es Young Africans pamoja na watu wake. Unajua siku kadhaa zilizopita Ali Shaban Kamwe aliweza kutupa dongo kwa Kibabage kwamba anajituma sana wakati ambao yupo Msimbazi, lakini pia amekuwa akipiga cross, jambo ambalo wakati ambao yupo klabu ya Dar es Young Africans alikuwa hapigi kabisa, yani alikuwa na ukame mzito mno wa kuweza kupiga cross, jambo ambalo lilipelekea wao kuweza kumtema. Na sasa wakati ambao yupo Simba amekuwa akipiga cross ambazo zimekuwa zikisababisha madhara kwenye lango la timu pinzani ambayo inacheza na Simba, kitu ambacho kinamfanya aone wivu kwa wakati huo. Sasa leo tena baada ya kuweza kufanywa kwamba ni mgeni rasmi kuelekea mchezo huu ambao wanacheza dhidi ya TRA, tayari Kibabage ameshasababisha madhara katika lango la TRA na kupelekea mkwaju wa penalty kuweza kupatikana, penalty ambayo imefungwa na mtu mzima Seleman Mwalimu Gomez. Kibabage amepiga turning fulani hivi na kuingia ndani ya 18, kisha mlinda beki wa TRA akamchezea madhambi na kupelekea mkwaju wa penalty ambao tayari umekwisha kukamishwa kambani na kuwa bao la kuongoza kwa upande wa Simba Sports Club. So mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa upande wa Kibabage, mgeni rasmi kwa dakika hizi. Ngoja tuone kama dakika 90 zitakamilika wakiwa bado wanaongoza ama mambo yatabadilika, kwa kuwa pia TRA sio wanyonge, ukizingatia pia wapo na mwalimu kama Etienne Ndayiragije, mmoja kati ya makocha wazuri sana katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata pale Kenya aliweza kuonyesha ni kwa namna gani amekuwa bora sana. So Etienne Ndayiragije ni mmoja kati ya makocha ambao ni wazuri kwenye mifumo, lakini pia ni wazuri kwenye kuhakikisha wanaipatia timu mbinu za kuweza kupambana na timu pinzani, lakini pia kupata matokeo. Ngoja tuone katika dakika 90 kitu gani ambacho kitaweza kutokea, lakini hadi hivi sasa tayari yule ambaye amesemwa vibaya na timu pinzani, yule ambaye ameweza kurushwa madongo, basi tayari nyota yake imeweza kuwaka na kuendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa na mchango chanya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kibabage, mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao wameweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo akipewa nafasi na kuaminika amekuwa na mchango chanya kwenye kikosi ambacho anakitumikia. Lakini pia nikikukumbusha kwenye interview ambayo aliifanya wakati ambao yupo Simba, alisema kabisa amefika kwenye timu ambayo alikuwa anaipenda na ni timu ambayo ni ya ndoto zake. So huenda wakati ambao anatumikia Yanga kutoka pale Singida, kuna namna ilikuwa sio timu ya ndoto zake. So ndoto zake ndo zimetimia sasa hivi ambayo anaitumikia Simba, na ngoja tuone impact yake itaendelea kuwa vipi, lakini mpaka sasa hivi bado watani wanaendelea kuumia na kiwango ambacho anakionyesha Kibabage wakati ambao anaitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba 1 TRA 0. Mchezo bado unaendelea, kipindi ni cha kwanza. Ngoja nikwambie usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. It's PM Short ndiyo jina langu. Till next time,